Tuhuma hii inamhusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Tobias Andengenye pamoja na watumishi wengine wa umma wapatao 15. Kwa hiyo watuhumiwa kwa ujumla katika sakata hili walikuwa, kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya kwa muda wa wiki kama tatu, ni watuhumiwa 17. Uchunguzi huu ulihusu kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kinyume kabisa na sheria za nchi. Fedha iliyohusishwa katika tuhuma hii ni kama nilivyoeleza ni takriban trilioni 1 za Kitanzania. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kugundulika kwamba kulikuwa kuna tuhuma hiyo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianzisha uchunguzi mara moja kwa kukusanya vielelezo na kufanya mahojiano na watu mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, watumishi wa serikali pamoja na makampuni husika katika makubaliano hayo. Uchunguzi ulilenga kuthibitisha iwapo kuna uwezekano wa baadhi ya watumishi kufanya uzembe kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoishauri mamlaka zao kuhusu taratibu mbalimbali za usajili wa kampuni pamoja na uzingatiwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Lakini swala jingine, je, kama kuna makosa ya kushawishi, kuomba au kupokea rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2017. Uchunguzi huu pia ulilenga kuthibitisha iwapo waliosaini makubaliano hayo kwa niaba ya pande mbili husika walikuwa na uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo. Sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imeainisha makosa 24 ambayo ni ya rushwa, ukiacha shtaka moja chini ya kifungu cha 15 ambayo inaelezea kosa la hongo. Lakini mashtaka mengine yote ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa ya uhujumu uchumi. Na makosa ya uhujumu uchumi ni sharti yapate kibali cha ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kata hili zima la mkataba huu ambao ni batili ni mkataba ambao watu walikaa wakajadili, wakafikia mahali wakapata watu ambao wanasemekana wangeweza kuiuzia Jeshi la Zimamoto vifaa vile nje kabisa ya mamlaka za kisheria, kwa sababu serikali hainunui kitu chochote kama vile mtu binafsi anavyoweza kwenda sokoni akanunua nyanya akaweka kwenye kikapu akaenda nyumbani. Ipo miongozo, zipo sheria, zipo kanuni ambazo zinaongoza manunuzi ya serikali. Kwa hiyo wote waliotajwa na waliohusika walihusika katika kusaini mikataba, walihusika katika kujadili swala hili, walihusika katika kupitisha maamuzi. Na hawa wote wamehojiwa, maelezo ya ushahidi wao yamekusanywa vizuri, tayari kwenda hatua nyingine kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kuna kusaini mkataba, kuna kushauri, kuna kutokuwajibika. Kutokuwajibika tu kwamba hapa napaswa nifanye nini. Kwa mfano, fedha hii trilioni 1 na ushee ni fedha ambayo inatosha kuwa bajeti ya wizara moja ya serikali kwa mwaka. Ni fedha nyingi sana. Sasa fedha kama hii huwezi tu ukaianzia mchakato wa kuitumia bila kufuata kanuni za namna fedha ya serikali inatoka. Kwa mfano, lipo baraza la mawaziri ambalo linamshauri rais kuhusu mambo yote yanayofanyika nchini. Hapa kuna ununuzi wa vifaa vya zimamoto, si ndio? Baraza litakiwa kwa nafasi ya waziri aombe, apeleke hoja kwenye baraza la mawaziri, baraza la mawaziri liweze kumshauri rais.
Hiyo moja. Lakini lipo bunge ambalo ndio linakasimia fedha kubwa za namna hii kuweza kutumika, lazima bunge lipitishe. Hayo pia hayakuweza kufanyika. Lakini sheria ya manunuzi ya umma ambayo ndio mwongozo mkubwa katika matumizi ya fedha za serikali katika manunuzi ya vitu vyote. Sasa hatua zote hizi katika sakata hili hazikufanyika, na ndio maana tunasema mkataba mzima ulikuwa ni batili.